Eliza, ingia hapa kwa gari tukae na Lena. Robi, uko sawa?
Niko salama.
Sawa.
Haki nimesikia uchungu Eliza. Hiyo mguu ni uchungu.
Pole Lena, pole pole, utapona.
Pole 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 pole.
Sawa sawa, wacha tufike hosi.
Lena, usijali, usijali, utasikia vizuri.
Uchungu Eliza.
Utasikia vizuri. Usijali. Eliza, enda ukimwangalia tu. Si ndio? Usijali, utasikia poa.
Sawa bye.
Sawa? Sawa. Acha niharakishe tuende Robin, eh?
We, kijana yangu le, wacha nikutengenezee hii.
Yes? Hapana, hiyo iko sawa hiyo. Hiyo iko sawa. Usijali madhe.
Hii gari ni ya pesa mingi.
Usijali. Hiyo iko sawa.
Mtu anaonekana ametajirika. He. He, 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 he. Na siku hiyo ingine usisahau kuniambia hii gari ni ya pesa ngapi.
Nikikuja tutaongea mambo mingi.
Lena, sasa umeenda, mimi nitakuwa naosha vyombo na hizo kupika sijui na kuendea maji. Sasa nani atakuwa naendea hizo?
Wachana na yeye aende. Kwani yeye tu ndiye anaweza kutusaidia kazi huku? Acha aende.
Lena, Lena, bye. Na uwe upone haraka. Amen. Eliza, ukumbuke vile tuliongea.
Sawa, siwezi sahau.
Okay, ukumbuke kunipigia mpaka simu.
Sawa.
Kwa nini mama? Kwa nini mama? Kwa nini mama unatenda haya? Kwa nini mama?
Haya, maiki lete sasa. Kuja tu. Lete maiki. Kuja kabisa.
Majonzi na huzuni kila siku mama, maswali mengi sana moyoni mwangu, vile najaribu nikupendeze mama,
Kuja kabisa. Haya, enda chini. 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 Chini sasa. Kuja kabisa, kuja kabisa. Asante.
Hapo.
lakini hayo yote
Sasa. Bye.
Sawa, tutaongea eh?
Asante. Mwende salama.
Sawa.
Bye.
Kwa nini mama unatenda haya? Kwa nini mama? Kwa nini mama? Kwa nini mama unatenda haya? Majonzi na huzuni kila siku mama, maswali mengi sana moyoni mwangu, vile najaribu nikupendeze mama, lakini hayo yote kweli ni bure. Kwa nini mama? Kwa nini mama? Kwa nini mama unatenda haya? Kwa nini mama?
Robin, karibu sana.
Mike. Asanti. Lakini Mike, juu naona tumelala hospitali, wacha tu niende nipumzike.
Aha. Ah.
Juu nasikia niko na usingizi. Na afternoon naenda meeting.
Aha. Hata mimi nasikia uchovu uchovu tu.
Lakini haina shida. Vile nitafanya sitakuzuilia kwa sababu tangu jana najua pia hujafika kwako na hujui vile mambo yako iko. Wacha nikurelease uende at least upumzike, angalau uone ukiamka uone kama utaweza kufika kazini. Lakini pia nimeshukuru sana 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 kwa sababu ulikubali kunipeleka kwa kina Lenah na pia ukakubali kunipeleka hospitali na sisi wote tulilala huko bado. Sikuchukulia hilo jambo likiwa la kawaida. Ulinifurahisha sana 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 na nimeshukuru zaidi zaidi.
Asante Mike. Hata mimi siwezi sahau kwenye tumetoka na wewe. Kwanza nikikumbuka ile siku nilikuja na gari yangu ikaishia mafuta huko kwa kijiji yenu. Na sikuwa najua mtu. Hii gari nayo imeisha mafuta huku ni hiki ni kichaka, huku hakuna mtu najua. Sasa hata sijui petrol station ya huku iko wapi. Huku tu ni mawe tu naona hakuna mtu. Sasa hii gari nayo acha. Sasa nitafanya nini? Wacha nichukue kibuyu, naweza ona mtu tu akutuma tu hapa. Sasa nitafanya nini sasa mimi? Aya, na yule mtu naweza pigia simu aniletee mafuta kwa mbali. Aya, sasa nitafanya nini? Lakini hapa kuna
Hey, boss, habari yako?
Poa sana.
Hey, nimeona kama kuna shida, naona ukihangaika hangaika hapa, kwani uko na shida?
Hapana.
Ama ni pancha umepata?
Hapana, mimi niko salama. Niko sawa. Sina shida yote.
Oh, basi kama uko sawa, mimi nilikuwa nafikiria uko na shida fulani na ungehitaji usaidizi, lakini kama uko sawa ni sawa.
Lakini mjamaa, juu niko na shida, niko na huku mashambani na sina mtu najua.
Yes.
Wacha tu nimpatie hii kibuyu na nimpatie hii pesa aniendee mafuta. Hebu kuja.
Yes.
Yenyewe nahitaji msaada.
Niambie.
Mimi nimekuja na huku, nilikuwa nimekuja kuangalia mzee fulani aniuzie shamba, lakini nikamkosa.
Ni kweli.
Kufika hapa gari yangu ikaisha mafuta.
Na nikiwa pale nimeona ni kama either gari yako iko na pancha ama ni mafuta imeisha.
Kweli. Sasa mimi huku sijui mtu, sijui hata petrol station iko wapi.
Fanya hivi boss. Nipe kibuyu. Naona si ni kibuyu, si ni mafuta unataka kuendea.
Ni mafuta.
Nipe hii kibuyu na unipe pesa nikuendea ile mafuta unataka. Nikimbie na nirudi.
Ai.
Boss, wacha uoga. Nipatie kibuyu na unipe pesa ukalisha gari lako hapa niendee mafuta nirudi.
Yenyewe sina uoga, nakuamini.
Sawa.
Acha nikupatie na uharakishe kidogo, si ndio?
Sawa.
Hizo pesa
Niwekewe ya mia ngapi?
weka 400.
Sawa. Okay.
Niletee hapa.
Sawa. Sawa.
Huyu jamaa huyu, na venye nimempatia hizo pesa nimeona tu ananienjoy. Huyo msee amenienjoy. Ni venye tu amechukua hizo pesa na akaenda nazo. Sijamwamini mpaka venye anakaa, hakai mtu wa kuaminika. Huyo mjamaa huyo. He, he, he.
Boss, mafuta yako ndio hii.
Asante Mungu.
Shika mafuta ndio hii.
Umerudi?
Na chinchi yako. Chinchi yako nimepewa iko hapa.
Ye.
Nchi yako ya 100 ndio hii.
Keep change, keep change. Aki asanti.
Hapa? Hapana. Sikuwa nakulipisha. Chenchi ni yako ndio hii. Nilikuwa nakusaidia.
Acha tu nikuongeze. Acha tu nikuongeze kakitu.
Ah, usiniongeze chochote. Hii pesa ni mingi. 100 si pesa kidogo. Usione kama nimeidharau, lakini nilikuwa nakusaidia, sikuwa nakulipisha.
Sawa. Enyewe wewe ni kijana, yani wewe umekuwa tu mtu mwaminifu.
Nimeamua tu kukusaidia. Wewe usijali. Fungua gari yako, leta mafuta nikuwekee kwa gari. Fungua gari yako. Fungua.
Kwani hii dunia kumebaki watu wazuri hivi? Yaani mtu namtuma mafuta anaenda mbio. Yenyewe hao watu ndio nawekaga kwa rekodi yangu.
Boss, ndio hii kibuyu.
Hii
Nimeweka mafuta na gari iko sawa.
umenifurahisha. Nimeshukuru na sijawahi ona mtu mwingine kama wewe.
Usijali.
Alafu mimi naitwa Robin Doita.
Unaitwa Robin Doita na mimi naitwa Michael Gure, lakini huwa napenda nikiitwa Mike.
Yeah.
Huwa nafurahia sana.
Okay, Mike. Mike. Sasa si unipe namba yako ati tuko tunaongea.
Sawa, acha nikupe namba yangu. Andika hapo. +254 23 21 52 67.
Sawa.
Hiyo ndio namba yangu. Isave Mike. Save Mike.
Wacha ni flash ndivyo upate namba yangu, si ndio?
Ni sawa. Hata ndio hii imeingia.
Ah, kweli.
Niko sawa.
Sasa watu kama wewe ndiye naweka kwa rekodi yangu ya marafiki.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa umekuwa rafiki wangu wa dhati.
Ni sawa.
Wacha nikwambie, takupigia, si ndio?
Sawa, sawa, sawa.
Sawa, wacha mimi niende.
Ukinipigia nitashukuru sana.
Sawa.
Wewe kuwa na safari njema na Mungu akutangulie.
Sawa, asanti.
Sawa?
Asanti.
Okay.
Nimeshukuru.
Nimeshukuru pia.
Bye bye.
Kuwa na safari njema.
Sawa.
Sawa. Unanifurahishaga sana. Yaani umenirudisha huko. Umenikumbusha hizo enzi.
Sasa mimi nilishukuru juu niliona wakati ulikuja uliacha shughuli zako zote ukakuja ukanishughulikia mimi. Na nikaona wewe ni rafiki wa kweli. Kutoka hiyo siku nilisema sitaki kusahau Mike wenu wa maana.
Umenishangaza sana. Kama huu unakumbuka hizo enzi, umenifurahisha sana.
Ni kweli. Lakini
Mimi jambo huwa nafanya, mimi huwa najifunza kutenda mema na naenda zangu, kama yule Msamaria mwema katika maandiko ya Luke 10:33. Sijui kama ushawahi pitia hiyo maandiko.
sijawahi, lakini unaweza niambia pia mimi nijue.
Hayo maandiko pengine ushawahi pitia mahali ukapata ikihubiriwa. Ni maandiko huwa inahubiriwa now and then. Lakini ni vizuri nikuguzie ili at least hata wewe unaweza pia fuata huo mtindo.
Kweli.
Mimi hii maandiko unapoingia katika hayo maandiko ya Luke 10:33, lakini kwanza ukianza 31 ndio utaweza kuielewa vizuri. Sababu hiyo maandiko inaelezaga kuhusu mtu alikuwa amepigwa na wanyang'anyi. Na alipopigwa alipigwa na akajeruhiwa vibaya na akaachwa mahali wapi?
Hapo.
Mahali pale. Lakini Biblia inatuambia kwamba kuna mtu alipitia hapo wa kwanza, akaacha yule mtu mahali pale.
Hapo.
Wa pili pia akapita, alipoona yule mtu vile amejeruhiwa akapita kando. Lakini huyu Msamaria mwema alikuwa katika safari yake. Na alipokuwa katika safari yake, alipofika mahali pale na akaona kuna mtu na amejeruhiwa sana, aliweza kusimama wapi? Na akafunga shughuli yake ya kwenda kwenye alikuwa anaenda, na akaamua kushughulikia yule mtu.
Yule mtu.